Oh my goodness, my goodness. Mi sijawahi ona watu kulia design wamelia leo. Hmm? Yaani mpaka magavana, ma MCA, watu wote wenye walikuwa kwa hiyo memorials ya Gracious Teyian ama the Queen of Masai. Hmm?
Right now Kenya is mourning. And watu inaonekana sana Gracious kwanza ali play a big role on your wedding. If I may ask, what can you just say?
First of all, I would like to just say pole to the family, to the entire creative industry, to the entire Maasai nation, because her death was very sudden and it has thrown the entire community into mourning. A young, vibrant soul like that of Teyian should not have left us. And that is why, for me, I still insist that one day death will also die. And all of us are waiting for that very day. And if there is a way we can all contribute to kill death, then it should be today. So we are here to support the family and everything to ensure that, even as we get into the process of preparing for her befitting send-off, we are all united as the Maa Nation, the creative industry, the family, the friends, all coming together. That is why today here in Kajiado, we've come to ensure that we are together. Yeah.
I won't ask any question because you have arrived. I'll let you go because everyone is waiting for you as I continue telling the people for the first Maa Creative.
Hey, watu leo si wamelia. Kama Stephen Letoo mwenyewe akatoa machozi hivi kulia kulia, huzuni huzuni, kuhuzunika, kusema kwa nini hii soul ikakufa hivyo ikaenda ikiwa changa hivi. Hmm? Ya Gracious Teyian ama Gracious Queen. Hmm? So leo ndo the Maa Creative Community wamekuwa wanakaa chini kudecide the day Gracious Teyian atakuwa anazikwa, yani siku ambayo ndo wamekuwa wanatenga exactly day na siku na masaa enye Gracious Teyian atakuwa anazikwa, na wakatoa masiku zao wakasema atakuwa anazikwa upande wa wapi? Wa Kajiado. Hata watu wengi wamekuwa wanani DM pale hivyo, wanani text kwa WhatsApp wakiniambia kwa nini hutoi update, kunaenda aje, amezikwa ama hajazikwa? So nini ndo wamekaa chini, Maa community ndo wamekaa chini wakadecide, wakasema the Gracious Teyian atazikwa on Wednesday. On Wednesday tarehe ni 24 ndo huyu msichana wetu atazikwa, na atazikwa upande wa Ewaso upande wa Kajiado. Mimi sijawahi fika huko, lakini najua watu maybe wanajua huko upande wa Ewaso Kajiado, na kakijiji ama village inaitwa Seikeri Village. Hapo ndo Gracious Teyian atakuwa anazikwa. Mwili yake itatolewa Nairobi, ipelekwe, isafirishwe, ikae pale hivyo ndo azikwe huko kwao. Na nakuambia, wacha nikuambie kitu, sijawahi ona maajabu yenye imeonekana leo katika memorial ya nani, ya Gracious Teyian. Maana hiyo memorial imekuwa ni kama ni the final set off yake. Ungedhani ni leo ndo alikuwa anazikwa, ungedhani yani huyu msichana enyewe leo ndo amekuwa anasafirishwa kwenda kaburini, kwa sababu kila mtu amekuwa anashuhudia mazuri yake akilia. Kila mtu amekuwa anatoa machozi, kila mtu amekuwa analia, anahuzunika, anauliza ni kwa nini hii imetendeka, ni kwa nini haya yamempata, na ni nani huyu mhusika? Wengi wakamlaani, wengi wakalaani mtu ambaye amehusika kabisa kabisa kwa kifo ya Gracious Teyian, kwa sababu wanasema hakika malipo ni hapa duniani, kwa mtu amemtendea hivyo.
Wewe endelea kutendea watu mabaya tu, wewe endelea kuwatenda watu maovu. Iko siku utajuta mabaya uliwatendea watu. Iko siku utaamka asubuhi unajutia mabaya uliwatenda watu, unajuta maneno ya uongo uliwaongelea, unajuta aibu yao ulizalilisha na heshima yao ambao ulizalilisha. Utajuta siku moja iko tu.
Kwa maana unajua wale wazee waliangalia mambo yao na wakasema huyo msichana hakukufa kifo ya halali.
Hakukufa kifo ya halali, ni mtu alimwendea nyuma, ni mtu alienda akamuroga, ni mtu alienda akamharibia. Aliona huyu msichana anaenda kufanikiwa na akaenda kufanya mambo yake, akamfanyia mambo yake, akamuua. Na ndo hata unapata watu wengi wanaanza kusema ama kuna mtu alimtumia magifti kwa TikTok zile kubwa kubwa, Maana saa hizi naye kwa TikTok mambo imechemuka. Mambo imechemuka, watu wameanza kuanikana huko. Wengine wanasema venye ati sijui watu wanatumia huko mauchawi, watu huko wanatumia mawaganga, watu kwa TikTok wamejaa na mambo za maajabu. Mtu anakutumia malayo kama 17, ukijoy ukisema haleluya, huyu ndo nini nini, ukifurahia mpaka wengine wana fall in love, kumbe ule mtu anatafuta kukutoa sacrifice. Anatafuta kukuua. Sasa hii mambo imechemuka huko. Nitaanza kuwaletea hiyo mambo imechemuka huko, muone maajabu iko huko. Huwezi tamani tena kutumiwa gift yote kwa TikTok. Huwezi waitamani ati oh, niende huko nitumiwe malayo. We, mambo huko ni kumoto. So tuko pale kwa Gracious. Gracious anazikwa hiyo Wednesday venye tumesema. Sasa leo kumekuwa kilio. Kumekuwa kilio. Mimi nimeshangaa kuona hata ule honorable mwenye anaitwa Honorable Le Sankare. Honorable Le Sankare, huyo ambaye watu walikuwa wanamkataa hiyo area Kajiado, walikuwa wanasema huyu hatumrudishi, walikuwa wanasema huyu mama ni kichwa ngumu, huyu mama ni mtu roho ngumu, ni mtu roho juu. Leo ule mama mwenye walikuwa wanasema ni bingwa amelia machozi, ametiririkwa na machozi tiririri. Amelia mpaka handkerchief yote tukaona ikajaa maji, yani machozi ikajaa kwa handkerchief, akilia akisema hakika amehuzunika zaidi. Amehuzunika zaidi. Familia yani iko kwa huzuni yenye haijawahi onekana. Familia haijaamini. Kwanza huyu mzee yake, huyu mwenye alikuwa akuwe mzee yake amepigwa na buto wengine yenye yani haijawahi onekana. Jamaa akuli, jamaa afanye nini? Mpaka watu ndo wanamwambia ndugu yetu, tafadhali ebu kula, kwa sababu usipokula nini itakuwa mwili yako itakuwa dhaifu. Hii ni mambo ya dunia, hii ni mambo inapita, hii mambo huwa ina happen. Yeye si wa kwanza, watu wanaaga wanaenda, na hata wewe utaaga utaenda. Jamani, jaribu venye utakula at least, kwa sababu for the sake of this boy, huyu mtoto wenu mdogo ni wewe anakutazamia. So ukikuwa wiki hivi, ni nani atapea huyu mtoto hope? Ni nani atapea huyu mtoto matumaini? Kwa sababu sasa mtoto ndo ako more, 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 more affected. Mtoto ako mbaya hadi inatakiwa sijui ni therapy atapelekwa. Ni kama atapelekwa therapy ndio huyo mtoto arecover, sababu mtoto mpaka saizi yeye aamini mama yake alikufa. Ni mkubwa hivyo lakini anashindwa kuelewa hao watu wanajaa hapa kwa boma, huwa watu wanalia nini? Hao watu wanaangalia hizi picha wanaangalia za nini? Mbona picha za mama yangu zimewekwa hapa? Aamini. So huyo mtoto ndo ako kwa shida kubwa, na ndo maana huyu jamaa anajiita Paul Smart anaambiwa bana, we bro, jipe nguvu, wewe ndo huyu mtoto anakutazamia. Usipokuwa strong, huyu mtoto na yeye sasa atategemea nani? Atalia kwa shoulder ya nani? Na watu wanafanyia hivyo watu, na kuambia hamutatoboa, hamutatoboa. Hii maisha ni duara, hii maisha ni kitu inaitwa rangi rangire. Rangi rangire. Nakwambia hiyo mambo imetisha watu, imehuzunisha watu, na watu wameshindwa ni kwa nini kweli wakachagua huyu msichana. Ni kwa nini wakachagua huyu msichana? Guys, so wale wataweza kutokea watokee, waende hiyo mazishi wahudhurie, maana the Maa Creative ndo wameenda wakapanga. Maa Creative watu wanashindwa, hawa watu wanatajwa Maa Creative ni nani, ni kina nani? Maa Creative ni ile kikundi ama society community, ni kikundi fulani iliundwa ya Wamasai ile inapigana na dhuluma ya kijinsia pale wapi? Pale upande ya Masailand. Yani ni wale group fulani hivi ilijiunda ili kupambana na kutetea haki ya mtoto mwanamke ule, wale walikuwa wanatairiwa. Sasa hii community hii group ilijiunda ili kuwa nini, na Gracious alikuwa one of them.
mwenye alikuwa anajaribu kabisa ku make sure society yao iko safe. Society ya our generation wanazaliwa at least watapata hiyo mambo ya kudhulumiwa kwa wanawake imeisha sehemu ya Masailand, unaona. So na sahizi watu sasa TikTok wametokea mafans wake na Wakenya kwa jumla, hata wengine wenye walikuwa wamjui, wenye walikuwa hawajamfuatilia, kwa sababu hii mambo imesambaa Kenya mzima, kutoka kwa Wamasai Kenya mzima na hata dunia mzima imejua huyu msichana ameaga dunia, na watu wakachanga pale kwa mtandao, kwa TikTok pale hivyo kwa DJ, sijui anajiita DJ Shani ama Shani, na pale wamesema watu wamefikisha shilingi milioni 2. Milioni 2 imechangiwa pale kwa TikTok, na wengine wakaendelea kuchanga changa, so kuhakikisha huyu msichana at least amerest in peace. So guys, mimi nimeshukuru sana kwa kuwatch hii video na nitaendelea kuwapa update after update, tukiendelea tukiendelea hivyo hivyo. Kama hujafinya subscription, mimi ningeomba ukasubscribe pale, usubscribe kama hujasubscribe, confirm hata kama ulikuwa umesubscribe, confirm na usubscribe tena na ulike na ushare the video, nasi itakuwa poa sana na God atawa bless. Until the next time, karibu tena ndani ya BIGY TV. Bye bye, see you.
Pookin wena murua Ormeroi, nairoroki ntae pookin tenkarna e Yesu. Meisisi Yesu. Meisisi Yesu oleng. Kejo ororei le Nkai pee kisis Olaitoriani toonkatitin pookin. Nemejo ake tenkata esikar ashu tenkata nataasate mbaa supati, kake ore toonkatitin pookin naa peisisi Olaitoriani. Neeku meisisi Yesu. Kaata enkanyit sapuk tedukuya Enkai o tedukuya ntae pookin, ele marei lang, iltung'anak pookin oetuo, emurua, ilchoreta, ilalashera, kaata enkanyit inyi pookin. Kietuo ake sii yiok paalotu sinanu aitau irkiliku lainei lorng'ur tenebo olormarei lai ololtung'anak le Kajiado County pookin teumata, nalotu ajoki ele marei lang poleni sana. Ajoito pole oleng, milejileja ntae Olaitoriani, nisho ntae osiligi ogiroo keeya. Ekiyiolo ajo ore toonkatitin naijo kuna naa keme kuna baa negol, nikinkilikuanu imbaa kumok kake meyieu nikinkilikuanisho amu ore Olaitoriani kejo ororei le Nkai ninye oishooyo naa ninye oitoki aya. Neeku ore Enkai ninye apa oishorua Grace, nisho yiok mataboitare toolelo arin oishorua, netabawua naa enkata nalotu akes olchamba lenye nekesu entoki nayieu. Entoki nayieu naliki intae naa kejo ororei le Nkai keetae osiligi ogiroo keeya. Ore taata entoki nikiomon Enkai naa piisho yiok ilo siligi ogiroo keeya. Ore Grace nikincho Enkai enashe amu kayiolo nanu Grace, kinotote oninye aintroducaka apa enkiti kerai ang naji Jackie Olenchipai amu ekiata oshi oloshi kiti turrur loontoyie oji Warembo na Lea. Nikipuo apa nabo olong nikipuo aatumo, naa enkerai sidai oltau. Nairoroki naajoki ou matoosh empisha oyie amu kara nanu enkanashe ino, kara enolemeyoki. Nikiyiolouno apa. Naa oltung'ani owang oltau, oltung'ani supat. Ening'or ilchoreta oitobira Grace, ening'or maisha natobiko Grace ata aa kinyi, nelio apake ajo keishu olakira lenye. Neitodolu ajo Enkai apa naishoo nafasi paa ore maisha enye aa dorrop neshipakino. Nisho Enkai mitobira ilchoreta kumok. Ishira iltung'anak mee ake lormeroi neme le Kajiado County, ishirakaki Grace te Kenya mzima. Etii iltung'anak oogira aomonoki te Kenya mzima amu itobira ilchoreta alang ata oltung'ani kitok. Eitobira shoruetisho alang iltung'anak kumok lang, nitobir leme loormaasai ake kake te county o teboo e county e Kajiado. Kajo itodua ng'ole peeponu nkera kumok enaang tenkaraki shoruetisho apa naata. Ore taata enaang nikias, amu ore apa Daudi nemuoyu nabo olong enkerai enye. Ore peemuoyu neishop irkuniyiani, neomon, nemenya endaa, nemeok enkare, neomon Enkai piishiunye ena kerai enye. Neton ake, ore peelo enkerai nelotu olaisiayiani lenye aliki ajoki eshomo enkerai ino. Ore peelo nejo piishori enkare misujayu, nishori nkilani mishopo, nishori endaa minosa.
Ore ina naa kitodolu ajo ore apa enapa kata negira aomon Enkai ajoki tabaa ena kerai ai ashu nchiunye ena kerai ai. Ore peeponunui aajoki eshomo neitu itoki aishir amu etayiolo ajo eidipe. Etonyorrayie ajo eshomo nemeekure eshukunye. Etonyorrayie ajo ata tenaishir, ata tenairrag, ata tenaikaja, meekure ake eshukunye amu eidipe, amu idipa Enkai esiai enye. Naa ina piisuje